Lakini kwa mwingine amezaliwa kwamba yeye yuko hivyo hivyo. Hata nipate zaidi na zaidi niko vile vile.
Hivi ni kabila gani Laizer?
Mimi ni Muha.
Aha, kanipeleka penyewe.
Toka KG.
Unajua Waha ni wapenda sifa. Waha ni wapenda sifa. Baba Levo alithibitisha hiyo
Afu wabishi.
Wabishi.
kabisa. Wewe ni Muha gani ambaye uko hivyo mzee?
Uko hivyo.
Sijui. Sijui lakini mimi niko hivyo. Mimi Muha.
Hatari bana. Kuna kitu inabidi tujifunze mzee wangu, tujifunze.
Sema hapo kali. Kuna kitu kimoja pia ambacho ibidi nimuulize Laizer. Unajua sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana ambao unawekwa na mashabiki kati ya NANDY na ZUCHU. Unajua? Yaani kuna watu wanamlinganisha NANDY, oh NANDY huyu hapa huyu. Oya ZUCHU mbona kama ndo huyu, unajua zile? Mwanangu Laizer. Sasa mimi nikasema sio kesi nikikuuliza. Wewe kwa upande wako unahisi labda kwa nini unaona kuna ushindani huu, ushindani ambao unaendelea kati ya NANDY na ZUCHU ni ushindani ambao of course una deserve, ama unahisi bwana kuna mtu ambaye bwana mbona huyu yupo tu juu sana? Unajua?
Nasema binafsi mimi huwaga sipendi kujaji sehemu watu ambapo wanashindanisha, labda napendaga watu washindanishe watu ambao labda tuseme mwaka mmoja ndio wametoka pamoja. Alafu wao wakaenda sasa. Hapo mkawashindanisha. Kwa sababu tayari wametokea pamoja.
Okay.
Sijui mnanielewa?
Hapo nimekuelewa. Kwa hapo Laizer moja kwa moja unamaanisha kwamba NANDY ni mkubwa tu kuliko ZUCHU.
NANDY ameshaanza, NANDY ameshaanza.
Yaani hastahili tu kushindanishwa na ZUCHU. ZUCHU inabidi tu atulie yani.
Ndio.
Yaani NANDY ameshaanza. Alianza kabla ya ZUCHU.
Ya ZUCHU.
Kwa hiyo kuna sehemu yake ambapo ameshafika.
Oh, na ndio maana matuzo nini?
ZUCHU naye amekuja ana njia yake nyingine. Huwezi kuwalinganisha kwa sababu hawakutoka pamoja. Wangekuwa wametoka pamoja, ungeangalia sasa kwamba hao walitoka pamoja.
Ni mzani kwamba
Mafanikio yao wameendaje? Hivyo, lakini huyu kaanza afu yeye amekuja nyuma. Kwa hiyo huwezi
Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba ZUCHU inabidi apewe tu time kwanza naye akuje huyo aende, sababu NANDY tunajua sasa hivi anapata matuzo mengi.
kwamba umwangalie labda NANDY ana miaka mingapi?
Mengi kidogo.
Kwamba unampa na ZUCHU kwamba baada ya miaka ile aliyofikisha NANDY na yeye labda mafanikio ambayo alionayo NANDY anayo yale mafanikio au ule ukubwa alionao NANDY anao ule ukubwa, yani unahesabu ile miaka ambayo mwenzie kapitia na yeye ndani ya ile miaka ameweza kulingana na ukubwa ule ambao mwenzake alikuwa nao katika ile miaka. Sijui nikisema hivyo naeleweka?
Hapo nimekuelewa, lakini pia kulikuwa na story hapo hapo kwa NANDY kwamba back in the days NANDY bwana ilikuwa inabidi oh mzee wangu wako kwamba ilikuwa inasemekana kwamba NANDY inabidi asainiwe Wasafi.
Asainiwa Wasafi, of course.
Umeona?
Yeah.
Sasa huyu mwamba ndio tunaongelea WCB sababu ni mtu ambaye yupo yani from the scratch.
Mimi nimeanza na
Kabisa.
Yani
Wasafi Records.
Kabisa.
sasa hii hapa itakuwa ni teki yako mzee wangu, utakuwa unajua kwamba bwana NANDY vipi kwamba hiyo mitikasi ilikuwepo kweli?
Yeah. Mimi najua. Ya, yani kifupi mimi naweza nikasema ilikuwaje. NANDY kweli alitakiwa asainiwe WCB.
WCB.
Lakini issue ikawa Diamond anapendaga mtu anayeweza kujiandikia mwenyewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.